Matawi mangapi hasa hadi kufikia mwaka pengine 2030?
Yaani cha msingi ni kwamba sio kuwa na matawi mangapi, kwa sababu Yanga kama idadi ya matawi inayo mengi sana, ila tunachohitaji ni idadi ya wanachama hai ambao wana uwezo, ambao watakuwa wameshalipia kadi zao, umeona, na kuwa wanachama hai. Target yetu hata at least tukiwa tumepungua sana ni tufike wanachama hata 500,000, umeona. Unajua mkifika wanachama 500,000 ukipiga mahesabu pale kuna kamzigo ka kutosha. Sababu uti wa mgongo wa klabu hii wa kwanza kabisa kwenye mapato yake ni ada za wanachama. Kwa hiyo mkiwa wanachama wengi ambao mmeshalipa ada kidogo inaipush klabu, inaipunguzia gharama nyingine zisizokuwa na msingi.
Engineer Hersi alifika Simba kuzungumza moja kwa moja na wanachama wa Young Africans. Kwa yule ambaye alikuwa nje hajasikia, nini ambacho, ujumbe gani ambao umeutoa kwa wanachama wa klabu hiyo?
Nadhani alikuwa anatoa taarifa, alikuwa anatoa mrejesho kuhusiana na project yetu ya kujenga uwanja hapa. Kiukweli kabisa tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha. Nadhani tayari tulishatangaza. Umeona tulitoa tangazo watu wenye uwezo wajitokeze kwa ajili ya kuja kuinvest hapo na tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri kabisa. Nadhani baada ya muda tutarudisha tena taarifa kwa wanachama tulikofikia ni wapi. Lakini ni waahidi tu wapenzi wanachama na mashabiki wa Young African, haitofika mwezi wa tatu project itaanza.
Okay.
Yeah, kwa jinsi hali ambavyo ilivyo na jinsi mchakato wetu tunavyoenda nao, hautofika mwezi wa tatu project itaanza.
Sawa, na juzi imetoka kumchapa mtu sita, leo timu imesafiri kuelekea nchini Misri kuikabili National. Kwa upande wako pengine nini ambacho mnakiona mnakwenda kukifanya msimu huu wa 25 26?
Tunaenda kucheza mechi ngumu sana. Tunaenda kucheza mechi ngumu, tunaenda kukutana na bingwa. Bingwa mara nyingi zaidi. Klabu ambayo ina nguvu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwetu. Tunawaheshimu Ahli, klabu kubwa, klabu ina mashabiki wengi, miundombinu bora kabisa, wako vizuri uwanjani, nje ya uwanja, lakini hii ni Young African. Hii ni Young African sasa hivi na kikosi bora kabisa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza kurudi kwenye rhythm yetu ambayo ilikuwa kidogo imetetereka. Sasa tunaanza kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi ngumu, lakini tutatoa upinzani mkubwa sana. Nina uhakika na vijana wangu wako vizuri na commitment yetu ilivyo. Naamini kabisa tutapata alama.
Mtapata alama Misri.
Tutapata alama Misri.
Okay, na kwenye upande wa usajili umesema bado kuna wengine ambao mnataka kuwatambulisha. Ni kina nani na lini tutarajie kuona vyuma vingine vipya ndani ya Young Africans?
Na sidhani unajua dirisha dogo ni dirisha ambalo huwa linatumika kwa ajili ya kuziba zile sehemu ambazo zinavuja kidogo. Lakini nadhani kama kutakuwa labda na ongezeko lingine tutatoa taarifa, lakini mpaka sasa hivi naamini tuko sawa kabisa kabisa.
Mko sawa sawa?
Malume, hapa zamani tuliona TP Mazembe amekuja kujifunza kwa Young Africans namna ambavyo ya uendeshaji wa wanachama. Neno lako kwa vilabu vingine kuja kujifunza kwa Yanga kuhusiana na uendeshaji na utoaji kadi za wanachama.
Halazimishwi mtu. Mtu atakayeona kwamba kuna umuhimu wa kuja kujifunza tunamkaribisha, milango ya Jangwani iko wazi. Asanteni sana.